Bana Buse, kwema?
Unyama unyama.
Kama kawa show kali.
Show kali. Unyama.
Yeah, Young Africans wamefanikiwa kuwafunga Waarabu katika dimba la New Amaan Complex pale Zanzibar. Sasa kama tunavyokufahamu wewe ni shabiki wa Young Africans, una lipi la kuzungumza baada ya dakika 90 Prince Dube ndani ya kamba dhidi ya Waarabu?
Kati yake. Alafu kwanza mimi sio Yanga.
Ndio.
Mimi ni Yanga Simba.
Yeah.
Ya kwa timu zote ni zangu. Kwa hiyo timu zote zangu, mimi si Mtanzania na timu ni za Tanzania zinazofanya vizuri.
Kivipi yani?
Kwa hiyo lazima nishabikie zote zinazofanya vizuri. Kwa mpira uliocheza Yanga leo ni mzuri, na kama unavyoona Dube katupia hapo, sindano moja tu imetosha kuwatuliza Waarabu kwa sababu walikuwa na kichaa. Kwa hiyo wamepandisha kichaa, wametiwa sindano moja wametulia.
Yaani unamaanisha nini kusema kwamba Waarabu walikuwa na wanambwa kichani?
Ni sasa walikuwa wanapapala kwenye mechi hawakutuliza akili. Walijua Yanga ni wachezaji, yani walijua Yanga ni timu ya kawaida kawaida tu. Lakini kwa mpira wa Yanga ambao wamecheza leo na wamefanikiwa kupata goli moja, sio mbaya. Mradi tumemkalisha mtu.
Unamtathmini vipi huyu kocha wa Young Africans, namna ambavyo labda kama timu imeimprove? Kwa upande wako na lipi la kuzungumza kuhusiana na ujio wa kocha mpya?
Mimi siangalii sana mambo si ya kocha mpya wa zamani, mimi nachoangalia timu ishinde. Kama timu imeshinda, fresh furaha kwa mashabiki. Kwa sababu gani? Shabiki huwa haangalii kocha, sio shabiki anatakaga goli, magoli yapatikane, timu ishinde ili huku mtaani wakae kwa amani, watu watulie. Umeona? Vidomo vidomo vitulie, watu wanatembea kwa amani, wanakula jezi zao nini fresh. Kwa hiyo sisi tunachoangaliaga sana ni ushindi. Tunaangaliaga goli tumefunga, tumemshinda mpinzani tulikuwa tunacheza naye, mechi imeisha.
Na tangu mechi ilivyoanza ulifikiri kwamba Young Africans ataanza kumfunga FAR Rabat?
Mimi nilitegemea ushindi kwa sababu mimi si Yanga. Yani kwa hiyo kuniambia eti nitegemee kuumia au kufungwa. Yani mimi mwenyewe ndo naenda kucheza, alafu eti niseme eti nitashindwa. No. Mimi nilitegemea kilichotokea. Kwa hiyo nilitegemea ushindi upatikane, Yanga ashinde, huku mtaani oya oya watu washangilie hivyo.
Vipi unamtathmini vipi Prince Dube ambaye alikuwa na mwendelezo mbovu kwenye kupata matokeo, lakini siku ya leo ameweza kufanikiwa kufunga goli lake dhidi ya FAR Rabat?
Tunachoangalia ni leo. Sisi tunaangalia leo Dube kafunga basi. Tutaki kujua sijui alikuwa na mfumo mbovu, sijui alikuwa mbovu, sijui alizingua. Sisi tunachotaka magoli. Yaani kama hivyo kafunga unyama. Mimi nilitegemea kina Pacome kina, lakini Dube ndo katisha. Kwa unyama yani.
Na unaitathmini vipi klabu ya Simba kuelekea mchezo wa kesho katika dimba la Benjamin Mkapa?
Simba anashinda pia kesho. Anashinda kwa sababu mimi Simba Yanga. Mimi Simba Yanga. Kwa hiyo Simba naye akicheza anashinda. Mimi sitaki kujua anacheza sijui wanaocheza nao ni wazuri ni wabovu, mimi nachoangalia ashinde. Yaani upande niliopo mimi inatakiwa uwe na furaha muda wote. Kwa hiyo yani inatakiwa muda wote tu tunashinda. Yaani Simba akishinda na enjoy, Yanga akishinda na enjoy, yani hivyo.
Kwa hiyo unaona kwamba Young Africans na Simba wanaweza kuvuka hatua ya makundi?
Sasa hapo ni kumuomba Mungu kwa sababu siwezi nikasema naona sana, nisije nikajikuta mtabiri mwisho wa siku watu si ulisema. No, tutulie, tuache tuone mpira uchezwe, sababu mpira unadunda afu mpira ni jeshi, tuache wanajeshi wapambane.
Unaweza ukajaribu kutabiri kwamba mechi itakuwa vipi kwenye kundi?
Mimi natabiri kwenye mafanikio tu. Yaani mimi natabiri kwenye mafanikio, sitabiri kwenye kufeli kwa sababu mimi desturi yangu huwa ni kushinda. Sio kushindwa au kujaribu, si tunafanya. Kwa kama Yanga anacheza, anacheza kweli. Kama anashinda, anashinda kweli. Kama Simba anashinda, anashinda kweli. Kwani mimi nipo katika ushindi. Yaani mimi upande niliopo mimi sio upande wa kufeli. Sijaumbwa kufeli wala mimi ninapotaka kuishi sio kwenye kufeli. Kwa hiyo Yanga atashinda na ataenda huko unakosema wewe, na Simba ataenda huko unakosema. Hivyo mimi ndo nataka.
Kuna clip ya Mediali ilikuwa inazunguka kwenye mitandao ya kijamii akizungumza kwamba kama timu yako haina uhakika wa kwenda hatua ya robo fainali ambayo itaishia kwenye makundi, usihangaike kuprinti jezi mpya. Sasa unazungumziaje kuhusiana na hili swala, kwa sababu tunaona Simba wamerudia jezi zile zile?
Sasa Simba sasa basi hawana kwa sababu gani? Alafu pia Simba kurudia jezi zile zile, huwezi jua labda wana mpango wao mwingine au designer wao au mtu wa kutengeneza jezi labda kazingua, labda wanatafuta mtu mpya, huwezi jua. Kwa hiyo sijajua kama wamechukulia hiyo swala hawana uhakika, wameacha Yanga ametengeneza na uhakika wa kushinda. Tumuombe Mungu na tuachie watu wacheze boli uwanjani, mpira unadunda. Kwa hiyo unashangaa ukadunda ukaingia.
Bwana, shukran sana, lakini tunaomba uguse kidogo kama vile vitu vyako vile unavyogusa kule TikTok na Instagram.
Vitu gani? Vitu gani?
Yale maneno yako, yale maneno yako ambayo unajua kabisa ya matano ambayo watu wanakujua.
Sasa yale mpaka nikae na nani? Sasa tu mshenzi kweli tu maneno yako. Vitu gani? Sasa hao unataka mambo ya midinyano nini?
Sasa Midinyano si kawaida, Pritete, Gonga, Batazari, Pididi, Ududu. Midinyano from United States of Midinyano. Hapo Kichina unajua?
Kichina sijui. Naona kama unaongeaga Kichina kwenye mitandao ya kijamii.
Sasa uelewi Kichina, Hatuwezi tukaongea kwa sababu uelewi Kichina. Ungekuwa na mtu anajua Kichina kidogo.
Ni hao.
Ni hao ma xiao dou fu la, xiu dou la. Kwa tak ban zi xia zi ni xiao dou la, xiu zo.
Chita mfarabati.
Xi dou la fu la yang gang xin da me jing shuo dou la, ni flash ki la, xi si la, xin ba ga xiong zhang gong gam zhu xi dou la, xia ni la. San si ni la, ta mu xin gong wa.
Bwana Buse, shukran, lakini tunaomba bwana uweze kusema bana neno moja. Naitwa Buse DZ, natazama Sports King Media.
Ya, anaitwa Buse hapa Mnyamwezi, Midinyano boy, natazama Sport Sport King Media.
King Media.